Ya Kimbunga Mchawi vibe. Mimi niliamua kufanya mapiano kwa sababu ni mziki mzuri tu. Kwa hiyo sikuwa naona kuna haja ya kujifunga kufanya hichi kitu. Alafu mimi kuona mashabiki zangu wanachukulia vipi, huu ni mziki mzuri unapendwa dunia nzima. Kwa hiyo nikijifunga hivi inakuwa sio jambo la heri kabisa. Kwa hiyo nimeamua kufanya mziki mzuri, kufikisha message nzuri, lakini kupitia kwenye beat ya mapiano. Na mtu ambaye anaona mimi natembelea kiki yetu kwa ya Fid Q kuhusishwa kuachia mapiano, hapana. Huu ni mziki mimi nilishaufanya karibia hata wiki mbili nyuma kabla hata hiyo kiki kuanza. Kwa hiyo ni kitu kikubwa tu nimekifanya, na Mtoe imemzungumzia mtu ambaye anasumbua. Unajua, unaposumbua watu wanakutoa tu, tunakupangusa yani, na ndo mziki mzuri nilioufanya na ndo message kubwa ambayo ipo kwenye Mtoe huyo. Yani Mtoe asikusumbue, Mtoe yani ataharibu kikao. Production ni Good Vibe Sound Chechere. Tumetisha hapo, yani ni mziki mzuri kabisa uwapo, mashabiki zangu inabidi wasikilize, jambo zuri sana. Watu ambao hawajui kuhusu Mtoe, Mtoe inakuja na EP vile vile, inakuja EP ya ngoma 5, zote ni za mapiano. Kwa hiyo wakae tu mkao wa kula. Kimbunga sasa hivi hajifungi, tunafanya mziki mzuri kutoka Good Vibe Sound. Yeah. Sasa unajua mtu anaposema mimi nimetembelea kiki ya Fid Q, sio kweli. Huu mziki mimi nimeufanya almost 2 weeks ago, ambapo hata hiyo kiki ilikuwa haipo. Kwa hiyo ilikuwa ni plan kabisa, kwa sababu hii ni EP ya ngoma za mapiano tu. Kwa hiyo unaposema nimetembelea kiki ya Fid Q, sio kweli. Yaani mimi kuja kuiona tu baada ya mimi kuwa na mipango yangu ya kuachia. Kwa hiyo kama Fid Q anaamua kufanya, afanye, kwa sababu ni mziki mzuri. Yaani usijifunge kufanya mziki mzuri kwa sababu ya slogan eti ya kwamba utakuwa umetoka nje ya misingi. Hapana, hakuna msingi wa hip hop unaosema eti usifanye mapiano ama usifanye miziki mingine. Hapana. Tufanye mziki mzuri, tufikishe message nzuri. Unaweza kuimba kwenye beat ya mapiano lakini ukaimba message ya kueleweka. Kwa hiyo mimi naona ni mziki mzuri, watu wasichukulie kwamba eti nimetembelea kiki ya Fid Q. Sio kweli. Sio kweli kabisa. Hiyo mimi nakataa. Kimbunga ni mtu ambaye anafanya vitu vizuri obviously.
Nimeona tumpigie simu Kimbunga tuongee naye.
Ameharibu vikao Kimbunga.
Oa, mchawi.
Oi, oi, oi.
Mambo vipi kaka?
Kama kawa.
Kama kawa mzee wangu, ninalicheza amapiano lako hapa.
Yeah.
Nikasema ngoja nizungumze na Kimbunga, maana ile sekeseke la wana hip hop kufanya mapiano kama limekuwa ni issue, alafu Fid Q ana sita sita. Wewe umefanya wakati wenzako wana sita, wewe kama vipi?
Huu ni mziki kama miziki mingine, na ndio maana inabidi tubadilike sometimes kutokana na hali ya hewa yenyewe ilivyo. Yeah, tunafanya hii kutokana na ndo miziki ambayo inapigwa sasa hivi. Kwa hiyo unapositasita unakuwa unasita wewe kupata mafanikio yako. Kwa hiyo huu ni mziki kama miziki mingine tu. Kwa hiyo sina jinsi, ilibidi nifanye.
Sasa uone kama watu wataona umekimbia, umeacha misingi, umeenda kwenye lenta kaka.
Unajua kwenye maisha ni siku zote huwezi kuwa unavumilia shida tu kila siku. Yaani kwa hiyo kikubwa ni kufanya kile kitu ambacho watu wanakipenda. Kwa hiyo mimi haikuniwia ngumu. Yaani kwa hiyo nimeamua tu kufanya kutokana na kwamba ni mziki na ni mziki mzuri. Tunafanya message nzuri tu lakini kupitia biti hizo. Kwa hiyo sio jambo la ajabu.
Na unawaambia nini watu ambao wanamwambia Fid Q usifanye na Chino wimbo? Maana Chino anaomba verse ya Fid Q, lakini kuna watu kama wanaona Fid Q akifanya atajiangusha mwenyewe. Unawaambia nini hao watu?
Mimi najaribu kumwambia Fid Q kwamba hiyo huu ni muziki kama muziki mingine. Kwa hiyo usitaki kujifunga, kujiweka kwamba eti kitu fulani siwezi kukifanya. Kama kinawezekana kufanyika basi kifanyike. Hilo ndo jambo linalohitajika.
Kimbunga,
Naam.
hujapata call zozote zile kutoka kwa wanamisingi kwamba mwanetu mbona umeibuka tu hata hatujazungumza?
Hizi Zaidi ya 70 sasa. Ni simu nyingi sana, lakini sasa unajua kikubwa ni kwamba mimi ni kimbunga mchawi, alafu mimi pia nafanya mziki, ni mziki mzuri, kwa hiyo tunaucheza hata club. Kwa hiyo kwa nini sasa nisifanye kitu ambacho kinawezekana? Unajua, usijifunge kufanya kitu ambacho ni kitu kizuri, umenielewa? Alafu sasa ukiangalia pia na trending za miaka hii inavyokwenda, ndio tempo ambazo za muziki sasa hivi watu wanadili nazo. Kwa hiyo twende na dunia inavyotaka, tusisimame tu wakati maisha yanazidi kuendelea.
Wewe
Yeah, Kimbunga Mchawi vibe. Mimi niliamua kufanya mapiano kwa sababu ni mziki mzuri tu. Kwa hiyo sikuwa naona kuna haja ya kujifunga kufanya hichi kitu. Alafu mimi kuona mashabiki zangu wanachukulia vipi, huu ni mziki mzuri unapendwa dunia nzima. Kwa hiyo nikijifunga hivi inakuwa sio jambo la heri kabisa. Kwa hiyo nimeamua kufanya mziki mzuri, kufikisha message nzuri, lakini kupitia kwenye beat ya mapiano. Na mtu ambaye anaona mimi natembelea kiki yetu kwa ya Fid Q kuhusishwa kuachia mapiano, hapana. Huu ni mziki mimi nilishaufanya karibia hata wiki mbili nyuma kabla hata hiyo kiki kuanza. Kwa hiyo ni kitu kikubwa tu nimekifanya, na Mtoe imemzungumzia mtu ambaye anasumbua. Unajua, unaposumbua watu wanakutoa tu, tunakupangusa yani, na ndo mziki mzuri nilioufanya na ndo message kubwa ambayo ipo kwenye Mtoe huyo. Yani mtoe asikusumbue, mtoe yani ataharibu kikao. Production ni Good Vibe Sound Chechere. Tumetisha hapo, yani ni mziki mzuri kabisa huo hapo. Mashabiki zangu inabidi wasikilize, jambo zuri sana. Watu ambao hawajui kuhusu Mtoe, Mtoe inakuja na EP vile vile, inakuja EP ya ngoma 5, zote ni za mapiano. Kwa hiyo wakae tu mkao wa kula. Kimbunga sasa hivi hajifungi, tunafanya mziki mzuri kutoka Good Vibe Sound. Yeah. Sasa unajua mtu anaposema mimi nimetembelea kiki ya Fid Q, sio kweli. Huu mziki mimi nimeufanya almost 2 weeks ago, ambapo hata hiyo kiki ilikuwa haipo. Kwa hiyo ilikuwa ni plan kabisa, kwa sababu hii ni EP ya ngoma za mapiano tu. Kwa hiyo unaposema nimetembelea kiki ya Fid Q, sio kweli. Yaani mimi kuja kuiona tu baada ya mimi kuwa na mipango yangu ya kuachia. Kwa hiyo kama Fid Q anaamua kufanya, afanye, kwa sababu ni mziki mzuri. Yaani usijifunge kufanya mziki mzuri kwa sababu ya slogan eti ya kwamba utakuwa umetoka nje ya misingi. Hapana, hakuna msingi wa hip hop unaosema eti usifanye mapiano ama usifanye miziki mingine. Hapana, tufanye mziki mzuri, tufikishe message nzuri. Unaweza kuimba kwenye beat ya mapiano lakini ukaimba message ya kueleweka. Kwa hiyo mimi naona ni mziki mzuri, watu wasichukulie kwamba eti nimetembelea kiki ya Fid Q. Sio kweli, sio kweli kabisa. Hiyo mimi nakataa. Kimbunga ni mtu ambaye anafanya vitu vizuri obviously.